Mambo yamewaendea vizuri wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wao wa nane wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao wameshuka dimbani dhidi ya Namungo FC wa Waji wa Kusini hapa hao, na Simba wamefanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu katika huo mchezo. Sio alama tatu tu, bali pia wamefunga magoli matatu katika huo mchezo na clean sheet imeweza kuondoka na golikipa Musa Kamara ameweza kuondoka na clean sheet yake katika huo mchezo. Simba wameenda katika huo mchezo wakiwa wametoka kucheza kupata ushindi mwembamba dhidi ya Tanzania Prison wa bao 1-0, lakini wamerejea na kufanya vyema katika kikosi ambacho kimeanza hivi leo kwa namna fulani. Wapo ambao walikibeza kwa kiasi kikubwa. Ukitazama komenti za mashabiki mara baada ya kikosi kuwekwa hadharani, wengi waliona kwamba Simba hawaendi kupata matokeo kutokana na kikosi tu kile ambacho kimeweza kuanza leo hii, lakini mambo yamekuwa tofauti, kikosi kikafanikiwa kuondoka na ushindi. Wachezaji ambao wameanza leo nikutajie, golikipa ni Musa Kamara ameanza pale, Shomari Kapombe ameanza, Valentin Nouma ameanza, Chamou Karaboue ameanza, Che Malone Fondoh ameanza, Ngoma Mutale Okejepha, Mukwala Awesu pamoja na Chasambi. Hawa ndio wachezaji ambao leo wameanza kwenye kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba. Matumaini ya watu wengi yaliondoka mara baada ya kukiona hiki kikosi. Wapo ambao waliona kwamba njia ya Simba kupata matokeo ni ngumu kutokana na aina ya kikosi kilichoanza, lakini surprise ikaweza kufanyika na ushindi ukaweza kupatikana, ushindi mnono wa mabao 3-1, mabao mawili yakifungwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini bao la tatu likifungwa dakika 45 za kipindi cha pili na mchezaji huyo Debora Fernandez Mavambo. Umeitazama dakika 90 za mchezo, tujuze tathmini yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo.